Halo, karibu katika Life Wisdom Series, na naamini kuna vitu vingi sana ambavyo unajifunza ambavyo unaendelea kuvifanyia kazi na vinakupa matokeo. Usiache kushare na mimi kwenye comment namna ambavyo masomo haya yamekuwa na msaada kwako pia, au kwa kupitia nambari ya simu ambayo ninaitoa mara kwa mara hapa. Sasa moja ya jambo la muhimu sana kwenye maisha yako ni kuweza kujiandaa na siku za ukame. Mara nyingi sana kuna nyakati katika maisha yetu ambapo tunakuwa na zaidi ya tunavyohitaji. Inaweza tukawa tuna muda zaidi ya tunavyohitaji. Yaani unajikuta una muda mwingi lakini hauna kitu cha kufanya. Unaweza ukawa una resources zingine kama fedha kwa mfano. Unaweza ukajikuta una nguvu, una pesa za kutosha lakini mahitaji yako kwa wakati huo sio makubwa sana. Unaweza ukajikuta pia kuna nyakati ambazo una nguvu nyingi ambazo unazo unaweza kuzitumia lakini huzihitaji zote kuzitumia kwa wakati huo. Kwa maneno mengine, kuna nyakati kwenye kila maisha ya mtu. Inaweza ikawa ni mwaka fulani husika na unakumbuka pengine kuna mwaka fulani ulikuwa una pesa nyingi sana, ulikuwa una muda mwingi sana. Yaani maisha yalikuwa ni mazuri, ulikuwa na nguvu nyingi. Lakini kuna miaka imefika hivyo vitu hukuwa navyo tena vikapotea. Na wakati mwingine unaweza ukajikuta kuna wakati ulikuwa na kazi nzuri lakini baadaye ukaja ukaipoteza. Kuna wakati ulikuwa una watu wengi wa kukusaidia lakini baadaye ukaja ukawapoteza. Kwa maneno mengine ni kwamba maisha ya mwanadamu huwa yamegawanyika nyakati ambazo una vitu unavyovitaka, na kuna wakati unaweza ukawa na ziada, lakini kuna wakati unaweza ukawa hauna kabisa. Kuna vitu ambavyo sasa hivi unavyo na unaweza ukavidharau, ukaona kama vile vitakuwepo siku zote. Lakini ukiwauliza watu ambao umri wao pia umeenda, na wengine sio lazima uwe umeenda sana, utakuta wanakupa hekima mojawapo ya maisha ni kwamba kile unachokifanya wakati una vitu vingi huwa inajulisha sana namna utakavyoweza kuishi kwa ushindi utakapokuwa umeishiwa au una vitu vichache. Watu wengi ukiwauliza watakwambia wameshawahi kushika pesa nyingi sana. Wameshawahi kushika pesa ambazo walikuwa na ziada. Wengine watakwambia wameshawahi kuwa na muda wa ziada mpaka ukabakia. Lakini ukifuatilia utakuja kugundua kwamba baadaye wakagundua kwamba ule muda waliuchezea au ile nguvu waliichezea au hizo fedha walizichezea. Sasa maisha ya mwanadamu yamegawanyika kwenye vipindi vikubwa vitatu. Moja ni kipindi ambacho mtu anakuwa na nguvu nyingi za kutosha, especially anapokuwa kijana, tunaita ile morning season, wakati wa majira ya asubuhi, especially miaka 0 mpaka 25 pale. Kwa hiyo pale anakuwa na nguvu za kutosha, lakini pia anakuwa na muda wa kutosha. Lakini anachomiss pale inakuwa tu ni fedha. Wakati mwingine anakuwa hana ya kutosha kwa sababu hajatengeneza ujuzi wa kumsaidia kupata fedha. Na muda huu unakuta vijana wengi wanaopoteza, anakuwa anazurura tu, anatumia nguvu zake vibaya, hawekezi katika future yake. Pili, kuna ule muda wa mchana watu tunauita, ambao ni miaka 26 mpaka miaka 50 pale, ambao unakuta mtu sasa muda anakuwa hana tena kwa sababu anakuwa yuko busy kwenye shughuli za kizalishaji. Lakini pia pesa anakuwa ameanza kuipata kwa sababu tunategemea umri huo mtu atakuwa tayari ameshatengeneza ile ujuzi wa kufanya jambo fulani. Lakini nguvu pia anakuwa nazo za kutosha. Lakini kipindi hicho unakuta watu wengi nguvu zao hawazitumii kujenga kitu cha kwao. Mara nyingi unakuta hizo nguvu zinatumika kwa ajili ya kufanya kazi ya pengine ameajiriwa, kwa anazitumia pia kwa ajili ya watu wengine pia. Alafu mwishoni anaingia kwenye kipindi cha usiku au jioni, ambacho ni kipindi cha uzee hiki sasa, kwa maana yake miaka 51 mpaka 75 pale. Na kipindi hiki unakuta nguvu sasa zimeshapungua. Na wengi wanaingia kwenye retirement, wanaingia kwenye kustaafu. Sasa fedha itategemea kama aliishi vizuri kwenye kipindi cha mchana ambako alikuwa anapata fedha, alijiandaa vizuri, maanake ataishi maisha mazuri. Kama la, maanake hataishi maisha mazuri sana. Na nguvu, tunajua nguvu zitakuwa zimeisha. Muda inategemea, wakati mwingine anaweza akawa na mwingi sana kwa sababu unajua mstaafu kama hana kitu cha kufanya anakuwa na muda wa kujitosheleza. Kwa maana yake ni kwamba wewe unatakiwa ujiandae, unapokuwa na vingi unafanyaje baadaye ukipungukiwa, ili usiaibike. Umeshakuwa na watu wanadharau mtu anasema, ah, jamaa bana amechezea fursa. Alikuwa msanii maarufu sana, alikuwa anapata hela sana, alikuwa anafanya kazi, alikuwa anapata hela sana, alikuwa anafanya biashara. Mwingine unakuta watoto ukiongea naye anakuambia, ah, mimi kipindi kile bana nilikuwa nauza milioni kadhaa. Nishakutana na watu wengi sana hivyo. Unakuta anakuambia, ah, mimi kila siku nilikuwa nafunga kiasi fulani cha fedha. Lakini leo ukiangalia maisha yake hayafanani na kile kitu ambacho alikuwa nacho. Ni vizuri kujiandaa na wakati wa ukame. Na kuna vitu vitatu ambavyo unaweza ukavifanya wakati kwa ajili ya kuwa salama wakati wa ukame. Jambo la kwanza, wakati unapokuwa na vitu vingi, jifunze kuweka akiba, hasa kwenye eneo la fedha. Watu wengi sana wanapokuwa wana fedha nyingi kuliko wanavyohitaji, wanachokifanya Wanatumia tu bila kujali kwamba kuna kesho. Na hii ni changamoto kubwa sana kwa watu wengi na kwa maisha ya watu wengi sana. Sasa ni vizuri ujue kwamba kila fedha inayopita mkononi mwako, na hili nimelisema mara kadhaa, na ni muhimu ujue kwamba pesa yote unayopewa leo ndani yake ina vitu viwili vikubwa. Kwanza kuna chakula kwa ajili ya kula leo, pili kuna mbegu kwa ajili ya kupanda kwa ajili ya kesho. Maana yake ndani ya fedha yako kuna present na kuna future. Ukila kila ulichopata, maana yake umekula present yako na umekula future yako pia. Kwa hiyo ni vizuri sana kujua kwamba pesa yote ninayopata leo inatakiwa inisaidie pia na kesho. Kwa nini hiyo ni muhimu? Ni logic ya kawaida tu kwamba assume kwa mfano mtu anafanya kazi ya kuajiriwa serikalini na kwenye sekta binafsi na amefika miaka 60 amestaafu na amefanya kazi tangu akiwa na miaka 29, 27, 28, au tuchukue tu average kwamba alipofikisha miaka 30 ndo alianza kufanya kazi kwa kumaanisha na kupata kipato kinachoeleweka, na amefanya kazi kwa miaka mpaka miaka 60. Ina maana huyu mtu amefanya kazi kwa muda wa miaka 30. Kwa atakuwa ametumia miaka 30 kutafuta ujuzi na kujipanga, afu ametumia miaka 30 kufanya kazi. Tuashumu sasa huyu mtu Mungu amempa maisha baada ya kustaafu. Kwa sababu ukistaafu haimaanishi unakufa. Unaweza ukastaafu leo na miaka 60 ukaja ukaishi miaka 80 mpaka miaka 80. Kuna watu tumeona wanafikisha mpaka miaka 90. Sasa mtu ashumu kwamba umestaafu miaka 60 alafu unaishi miaka 80 mpaka miaka 80 au mpaka miaka 90. Ina maana una miaka 30 ya kuishi nje ya ajira yako rasmi. Una miaka 20 ya kuishi nje ya ajira yako rasmi. Umeshawahi kujiuliza miaka 20 ukiwa unaishi utakuwa unatoa hela wapi? Ina maana kumbe hela ambayo ulikuwa unaipata wakati una nguvu inatakiwa pia kusaidia kutengeneza mfumo wa kuendelea kupata hela ukiwa hauna nguvu. Usipofanya hivyo, maana yake kitakachotokea pale ni kitu kinaitwa stress na frustration na depression. Utapata msongo wa mawazo, utapata sonono na utajikuta ni mtu ambaye hauna amani kabisa. Kwa hiyo ni vizuri kujiwekea akiba. Jifunze. Kama hujajua namna gani ya kuweka akiba, ziko masomo yangu nimefundisha namna ya kuweka akiba kwa kutumia formula mbalimbali, na kuna watu wengi zimewasaidia. Na kama hujasoma kitabu changu kimoja kinaitwa Money Formula, tafadhali naomba ukitafute hicho kitabu, kitakusaidia sana, kimewasaidia watu wengi, hata kama bila kujali kipato chako ni kidogo kiasi gani. Hicho kitabu ni cha muhimu. Kuanzia mtu ambaye anapata kipato kidogo mpaka kikubwa, anaweza kutumia hiyo formula na ikamsaidia, na kuna vitu kule ndani ambavyo nimefundisha. Uzuri kinapatikana kwa soft copy na hard copy pia unaweza ukatupata, na unaweza ukatumia namba 0762 31 21 71, 0762 31 21 71. Ukipiga simu utapatiwa hicho kitabu na kitakusaidia sana. Kwa hiyo hakikisha wakati unakuwa na vingi umeweka akiba. Na nawaambia watu pia, kuna kipindi unakuta unapata hela ambayo hujaitarajia, yaani sio mshahara wako, sio faida yako, au umepata faida ya kupitiliza. Sasa ile ya ziada uliyoipata si haikuwa kwenye bajeti yako, au hata unajua kama itakuja, au umepewa mtu na hela, kwa nini unaitumia? Iweke mahali panapostahili, kwa sababu ni hela ambayo ulikuwa unaitarajia. Kwa nini unaingiza kwenye matumizi? Ichukue, iweke kwenye akiba. Kadiri unavyoweka akiba kubwa zaidi, na akiba faida yake ni kwamba baadaye utaikusanya, utaenda kuwekeza mahali ambako panaweza kuzaa. Sasa hapo ndipo ambapo unaanza kupata mafanikio ya kifedha pia. Cha pili, hakikisha kipindi una vingi, tengeneza vyanzo vingine pia. Tengeneza vyanzo vingine. Wakati mwingine unaweza ukajikuta una pesa nyingi. Sasa kama huna vyanzo vingine ambavyo unaweza ukavipeleka hizo pesa, mwisho wa siku utazitumia kwa sababu zitakuzidi. Kwa hiyo angalia, je, ninapokuwa na pesa nyingi, ninapokuwa na muda mwingi, nimetoka ofisini, kuna watu wanakuta ndani ya wiki anafanya kazi siku 4, alafu kazi siku 5, kuna siku 2 za ziada zipo. Sawa, utapumzika, lakini unakuta labda ofisini unatoka mapema zaidi. Angalia, je, naweza nikatengeneza ujuzi mwingine zaidi wa kupata chanzo kingine kama nina muda wa ziada, kama nina nguvu za ziada. Kuna watu wanafanya kazi, ukienda nchi za wenzetu unakuta mtu ana kazi 2, ana kazi 3, wakati mwingine anafanya nchi za nje kwa mfano. Na ni kitu cha kawaida tu, na mara nyingi wanafanya unapokuwa na nguvu, unapokuwa kijana. Kwa hiyo angalia, je, naweza nikapata kazi ya ziada? Using'ang'anie tu kufanya kazi moja. Kuna kazi zingine hata hazihitaji uende ofisini. Zingine unaweza ukazifanya labda kwenye online. Au kuna kitu cha ziada naweza kufanya nikatoka kazini lakini nikaa na ofisi kangu, au nikaa na biashara yangu ya ziada naifanya, ili ile pesa unayopata wakati unapata zaidi na una muda zaidi, usipotee, utumie kuwekeza kwa ajili ya kesho yako. Kama nilivyokuambia kwamba kuna siku utahitaji kwamba uwe umejiwekea akiba ya kutosha na umetengeneza mipango ya kutosha ili usiteseke baada ya umri wako kuwa umeenda sana. Kwa hiyo jiulize, kuna chanzo kingine naweza nikakitengeneza? Kama na biashara moja naweza kufungua biashara ya pili, kama nina kazi naweza nikafanya kazi nyingine ya ziada, au kama nina kazi naweza nikafanya biashara. Kuna biashara ambazo hazihitaji hata uwe na frame.
Zinahitaji tu utumie simu yako, zinahitaji tu utumie mahusiano na watu wengine. Ile pesa ya ziada usiende tu kununua simu nyingine au nguo nyingine au viatu vingine. Kwa nini usiwe unabeba bidhaa za kuuza pale ofisini? Kwa nini usiwe unabeba bidhaa za kuuza kwenye vikoba ambavyo upo? Kwa nini usiwe unabeba bidhaa za kuuza kwenye nyumba za ibada pengine unapokuwa unaenda? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya vya ziada, na hii unaweza ukafanya tu kipindi ambako una vitu vingi. Cha tatu, usisahau kutenda mema kwa ajili ya watu wengine. Moja ya uwekezaji muhimu sana kwenye maisha ni watu. Unapokuwa na vingi, usione ambao wamekosa hawana akili. Hapana. Usione waliokosa ni wazembe. Hapana, wengine wanafanya kazi kwa bidii kuliko hata wewe. Lakini kuna wakati Mungu ameshusha neema yake kwenye maisha yako pia. Jitahidi kusaidia watu wengine. Saidia wahitaji. Kuna watu ambao ni wahitaji, wanahitaji msaada. Usiwadharau tu ukasema, hawa watu mimi sina mpango nao. Hapana. Unapokuwa na vingi, Mungu amekubariki. Unajua wewe 5,000 kwako ni ndogo, 20,000 pengine inawezekana ikawa ni ndogo, wengine hata milioni wakati mwingine inawezekana ni ndogo kulingana na nafasi ambayo Mungu amekupatia, au 50,000 au 500,000. Sasa usijilimbikizie tu mwenye, tenda mema. Mema, wema Waswahili wanasema ni akiba. Wema pia ni njia ya kujikusanyia baraka, lakini pia itakusaidia hata wewe utakapokuwa uko kwenye shida. Moja, kuna watu katika wale uliowatendea mema watarudi pia kukutendea mema, lakini hata kama sio wale, kwenye neno la Mungu, kwenye Biblia huwa tunaambiwa kwamba kumsaidia maskini ni kumkopesha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na wewe pia unakuwa una kitu cha kudai, kwamba kwa wema ule uliofanya kuna kitu ambacho Mungu anaweza akakumbuka nacho. Wakati fulani nilikuwa nasoma pia kwenye Biblia nikagundua kuna kisa cha mama mmoja alikuwa anaitwa Dorcas, au wengine wakamuita Tabitha. Huyu mama yeye kazi yake kubwa ilikuwa ni kushonea wajane mavazi, yani nguo. Kwa hiyo ni mshonaji, alikuwa anafanya biashara lakini alikuwa anawashonea na wajane wasiojiweza pia. Ni kama vile ambavyo unaweza ukalipia ada wenye wahitaji, unaweza pia ukatoa misaada kwa wagonjwa na vitu mbalimbali. Siku alipokufa bwana, wale wajane walijikusanya wakaanza kulia na wakaanza kuonyesha zile nguo alizowashonea, kiwango ambacho ilibidi muujiza ufanyike. Yule mama alifufuliwa akaamka kwa sababu ya kilio cha wale akina mama na yale mavazi ambayo wameonyesha. Mimi najiuliza hivi, kwa mfano leo wewe ukiondoka duniani, Mwenyezi Mungu aendelee kukuweka na kuombea ukae miaka mingi, lakini definitely kila mtu atakuja atafariki. So imagine leo kwa mfano umeondoka duniani, hivi ni nani atakulilia kwa wema wako? Nani ana kitu cha kuonyesha? Kuna mtoto yatima ambaye anaweza akaonyesha akasema, akalia akasema, huyu kaka, huyu dada aliwahi kunisaidia jambo fulani. Hivi kuna mtu anaweza akaonyesha akasema, mimi huu ugonjwa unavyoona nimepona hivi, ni huyu alinichangia. Au mtu akaonyesha baskeli ya kutembelea akasema, hii baskeli mimi ni mlemavu, huyu alichangia kunisaidia. Usisahau kutenda wema kipindi Mungu amekujalia na unakuwa na vingi. Wema una nguvu sana sana katika maisha yako. Na kuombea Mungu akupe moyo pia wa kuweza kusaidia wengine ambao wanakuwa na mahitaji. Na usiseme mimi na kidogo, hapana. Hicho kidogo ulicho nacho unaweza ukakitumia kikaweza kusaidia watu wengi sana ambao wako kwenye mahitaji. Na ndio maana hata mimi nilikuja baadaye tukatengeneza foundation, tunaita JNF foundation ambayo inatumika kusaidia watu wenye mahitaji. Na baadhi najua unanisikiliza, pengine umekuwa ni mmoja wa watu ambao umekuwa ukipartner na mimi kwenye hili jambo. Tumesaidia watu ambao wamekuwa ni wagonjwa, tumesaidia wengine kupata matibabu kwenye maeneo mbalimbali Muhimbili, tumesaidia watoto wa shule, tumesaidia wasichana wenye watoto wadogo, tumesaidia wajane, tumefanya programu nyingi sana za wajane, bado tunazifanya mpaka leo. Kama ungependa pia kuwa mmoja wa watu ambao unaweza kuungana na mimi kwenye hili, ningefurahi sana. Unaweza ukatumia WhatsApp, nasisitiza WhatsApp, kama unaweza ukatumia WhatsApp 0743 86 85 07, 0743 86 85 07. Ukituma WhatsApp ukasema na mimi nataka niwe mmoja wa watu ambao tunaweza nikawa nachangia kwenye shughuli za kijamii za foundation, basi nitakupa maelekezo namna gani unaweza ukaungana na wengine. Wapo wengine ambao wanafanya hicho kitu, na kwa kweli ni faraja kubwa sana kuona kwamba pesa yako uliyoitoa imeweza kuchangia na kuokoa maisha ya mtu. Kuna watu ambao walikuwa miguu inaoza, kuna watu ambao walikuwa wameambiwa hawezi kupona kabisa, lakini kupitia ule msaada, pesa ndogo ambayo kila mmoja ameweza kuitoa kwa sehemu yake, watu wakapata nafuu, wakapona, wakaendelea na maisha. Wengine walikuwa wamekata tamaa kabisa katika maisha. Kuna watu ambao tumekutana nao wanataka kujiua, lakini kuna watu ambao kwa sababu ya pesa yao walioitoa kuwasaidia wakaona nuru tena katika maisha. Hebu angalia ni joy ya namna gani. Kuna watu ambao tushakutana nao. Kuna kijana mmoja ambaye alikuwa amekata tamaa na maisha, tukaweza kumsaidia miaka mingi sana. Hii program ilikuwa nimeanza miaka mingi sana. Tukamsaidia, nikamlipia ada. Leo hii imagine yule kijana ni diwani Diwani kabisa. Na asahau nilimpa mpaka suruali yangu kipindi hicho nakumbuka. Na asahau anasema kwa kweli umenisaidia sana. Hebu sasa angalia huyu mtu manake hatima yake ingekufa, angekuwa ni mtu ambaye hajiwezi, baba yake alikuwa hana uwezo kabisa wa kumsaidia kumsomesha. So naomba kama unaweza kufanya hivyo, ni jambo zuri la kufanya kipindi Mungu amekubariki na amekujalia. Ni mbegu kwa ajili yako na watoto wako. Unaweza ukatumia WhatsApp 0743 86 8507 na mimi nitakupa maelekezo zaidi ya nini unaweza ukafanya pia uweze kusaidika zaidi. Mungu akubariki sana na tujifunze tena kesho kwenye Life Wisdom Series. Unaweza pia ukashare ujumbe na mtu mwingine naye pia iweze kumsaidia aweze kujua anatakiwa kufanya nini nyakati ambazo ni za utele. Kumbuka kile unachofanya wakati una vingi huwa kinajulisha sana utaishije wakati vinapokuwa vimepungua. Usisahau mambo matatu ambayo tumejifunza leo. See you at the top.